Sheria ya kiroho, Mungu anapofanya kitu, mauti naye inakuja kuzuia. Sema sheria ya kiroho. Mungu alipowaahidi wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi, walifika wote? Lakini lengo la Mungu lilikuwa siwafike wote. Mungu anapoahidi jambo, adui anataka kuzuia. Kumbuka siku zote, na hasa unapokaribia kulifikia, utaona vita ambavyo hujawahi kuona. Ndio maana Mungu anasema usiogope. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Usifanyeje? Wala usiteteme. Maana yake itakuja mitetemeko. Unapokwenda kufikia kwenye hatima, vinatokea vita. Na vinapotokea vita, lengo la Mungu anataka ushinde, sio ushindwe. Usiwe Adamu wa kwanza aliyeshindwa. Kuna roho iliyomshinda Adamu wa kwanza, na kuna roho ambayo ilishinda ikashinda kupitia Adamu wa pili anayeitwa Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo alikuja kama Adamu wa pili. Mungu ametuachilia roho ya kushinda ya Adamu wa pili ambao ni Mesia Yesu Kristo. Usikubali kutetema, kuogopa, ukavaa roho ya Adamu wa kwanza aliyeshindwa. Kwa kuwa unakwenda kufikia thawabu yako. Umeelewa maneno niliyonukuu dakika chache zilizopita ya Waebrania 12 mstari wa 2? Anasema kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, akaibeba aibu. Biblia inasema sasa ameshinda na yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba, juu sana kuliko falme zote. Lakini alipambana. Lakini Mungu anamwambia lo, hapa lazima upite, lakini unaona kule mbele, unaona ufalme ule wote nimekuachia wewe, nimekupa jina lipitalo majina yote, na kwa jina lako Yesu Kristo atakaposhinda, magoti yote ya vitu vya mbinguni vinavyoonekana, visivyoonekana, na vidioniani na vya duniani na vya chini ya bahari vitapiga magoti kwako, vitasalimu amri. Akasema kama ni hivyo, lolote litakalotokea nitatokea, nitashinda. Akaingia mwanadamu, akapelekwa kama kondoo machinjioni, akashinda kuchinjwa na akashinda kufufuka. Leo anaitwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.